Hii ni mazao gani haya?
Hii ni bangi afande.
Haya ni mazao ya bangi.
Mazao bangi.
Umeanza kulima bangi tangu lini mzee wangu?
Huu mwaka ndo mmoja, mwaka jana nilima nikang'oa.
Mwaka jana ulilima ukang'oa.
Kidogo tu nikang'oa.
Kwa nini uling'oa sasa?
Nilisikia kwamba yanasakwa sana, nikang'oa.
Sasa mbona umerudia kulima tena?
Sikujua kwamba tena nitakamatwa afande.
Ulijua hutakamatwa. Okay. Unauza shilingi ngapi haya mazao yako?
Kale kamfuko kadogo 80,000.
80,000. Haya, sasa mzee, usifanye biashara hii, sawa?
Naomba afande unisamehe.
Haya ni makosa, sawa?
Sintarudia afande.
Kuna mwananchi mmoja ambaye anaitwa Mdumuka Kabika, jina maarufu Ziliona Tibakula. Yeye kabila lake ni Mzinza, ana umri wa miaka 60 na anaishi katika kitongoji cha Nyerere Road. Bwana huyu ambaye anakaa huku, yeye na familia yake, ana shamba kubwa lenye ukubwa wa ekari zipatazo 10, ambapo katika shamba hilo tumepokea taarifa kwamba pamoja na mazao mengine amestawisha mazao aina ya bangi. Bangi ni zao ambalo limepigwa marufuku kwa sababu yako katika kundi la madawa ya kulevya. Kwa hiyo bangi imestawishwa katika ekari zake 10 anazozimiliki yeye. Bangi hiyo imeshakuwa, na baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi tulifika mara moja katika eneo hili na kufanikiwa kumkamata mmiliki wa shamba hilo. Baada ya kumkamata tukaweza kumkamata pia mtu mwingine ambaye alikuwa ananunua. Ina maana yeye anauza, analima bangi, anavuna, na sasa hivi ni kipindi cha kuvuna, mavuno mengi wanavuna, anafunga kwenye magunia na kwenye viroba kwa ajili ya kuanza kusafirishwa. Kwa hiyo tumefanikiwa kumtia mbaroni tena mtu mwingine ambaye tayari alikuwa na magunia na vifurushi kwa ajili ya kusafirisha kuwapelekea wateja. Huyo mtu aliyekamatwa anaitwa Mawazo Petro Manisha, ana umri wa miaka 50. Ye kazi yake anadai ni mkulima. Ukulima wenyewe ndio huu wa mazao haya ya bangi, lakini kabila lake ni Muha na mkazi wa kijiji hiki cha Busekeseke. Sasa kufuatia tukio hilo, hawa watu wote wawili tumeweza kuwatia mbaroni, zoezi ambalo limefanyika mbele ya viongozi wa serikali ya kijiji hiki ambao wote wamekuja, tumekagua shamba hili na kujiridhisha kabisa kwamba mazao yaliyoko humu ndani ni mazao aina ya bangi. Hata hivyo, tumeongozana na viongozi wengine wa taasisi mbalimbali za serikali kwa mujibu wa taratibu ambao taratibu za kisheria zitafuatwa katika kushughulikia tukio hili. Taasisi zote ambazo sheria inazitaka zifike katika eneo hili wakati wa kushughulikia jambo hili zote ziko hapa. Sasa watuhumiwa hawa tumewakamata, wataendelea kuhojiwa na vielelezo vitahifadhiwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria ili waweze kuchukuliwa hatua kwa kufikishwa mahakamani.